Uga hapa kwa ajili yako, usikae mbali.
Naam, barabara kabisa. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa uchambuzi wa makala mbalimbali za kazi za fasihi, hususan riwaya, ushairi pamoja na tamthilia. Na leo hii ningependa kukusogezea uchambuzi wa tamthilia inayofahamika kwa jina la Mfadhili, ambapo mtunzi au mwandishi wa riwaya yetu anafahamika kwa jina la Hussein Issa Tuwa. Wachapishaji wa tamthilia yetu ni Macmillan mnamo mwaka 2007. Mpenzi msikilizaji, kwa ufupi kabisa riwaya ya Mfadhili ni riwaya inayozungumzia swala zima la mapenzi na ndoa na athari zake katika jamii. Kwa hiyo riwaya hii inajaribu kuchambua kwa kina juu ya mapenzi na ndoa na athari zake katika jamii. Kwa mwandishi kwa kutumia mhusika mkuu ambaye ni Gadibula amefanikiwa kwa kina kuelezea jambo hili ukilinganisha na uhalisia wake katika jamii zetu. Mpenzi msikilizaji, katika uchambuzi wa kazi yote ya kazi ya fasihi huwa tunaangazia katika vipengele vikuu viwili ambavyo ni fani pamoja na maudhui. Hivyo katika uchambuzi wetu huu wa leo tutaangalia fani pamoja na maudhui ya riwaya yetu inayofahamika kwa jina la Mfadhili. Tukianza na dhamira. Dhamira hapa tunaangalia mawazo ambayo mwandishi wa kazi ya fasihi amelenga kuyafikisha katika jamii. Dhamira kuu ya kitabu chetu ni swala zima la mapenzi na ndoa, kwamba mwandishi ameainisha aina kuu mbili za mapenzi, kwamba katika kujadili swala la mapenzi katika kitabu hichi mwandishi ameonyesha kuna mapenzi ya kweli na mapenzi ya uongo. Mfano, mapenzi ya kweli yameonekana kati ya Gadibula na dada yake Bihanuna. Hawa wanapendana kwa dhati, tena wanashirikiana kwa furaha kubwa. Kwamba kabla ya Gadibula hajapata matatizo tunaonyeshwa ni jinsi gani Gadibula anavyopendana na dada yake Bihanuna, lakini pia hata Gadibula baadaye baada ya kutoroka Bihanuna tunaona jinsi gani anatunza siri kwa muda mrefu kwa kushindwa kusema ni wapi Gadibula alipo kutokana na mapenzi ya dhati waliokuwa nayo. Lakini mapenzi ya dhati pia tunaona upande wa Gadibula kwa Junior, kwamba japokuwa Junior hakuwa mtoto wa Gadibula wa kumzaa, lakini Gadibula alimpenda kama mtoto wake wa kumzaa. Kama tunavyoona pale ambapo Junior anaumia mkono, lakini Gadibula anachukua hatua ya kumhudumia, kumpeleka hospitali na kumtibu kama mwanaye, aliyakuwa mama yake ameenda kula starehe. Hii inaonyesha kabisa Gadibula alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Junior. Lakini pia kwa upande wa mapenzi ya uongo, kwamba tunaona kuna Dania ana mapenzi ya uongo kwa Gadibula, kwamba mwanamke huyu hana mapenzi ya kweli hata kidogo, kwani anamsaliti Gadibula na kuamua kuishi na Jerry. Kwa haya siyo mapenzi ya dhati. Lakini pia mapenzi mengine ya uongo yalikuwa ni kati ya Jerry kwa Dania, kwamba kijana huyu hana mapenzi ya kweli ambaye ni Jerry. Sasa inaonekana kabisa anasafiri na kumwacha Dania akisubiri ndoa, lakini pia Jerry anashindwa kumsaidia Dania pale anapougua ugonjwa wa ini, kwa anakimbia na kutoonekana tena. Kwa huyu dhahiri kwamba alikuwa hana mapenzi ya dhati kwa Dania, kwa alikuwa akimrubuni kwenye shida akawa anamkimbia. Dhamira nyingine ambayo tutaweza tukaijadili katika makala hii ni swala zima la usaliti. Kwamba katika kitabu chetu mwandishi anaonyesha jinsi gani usaliti ilivyokuwa ni tatizo kubwa katika jamii, kwani tunaona jinsi Nyambuja anavyomsaliti mumewe Gadi kwa kufanya mapenzi nje ya ndoa. Vile vile Dania anamsaliti Gadi kwa kumwacha akiwa na wingi wa mawazo. Kwa mwandishi ameonyesha pia usaliti ni jambo mojawapo ambalo ni tatizo kubwa katika jamii zetu. Lakini pia mwandishi ameonyesha swala la uongozi mzuri. Mfano, Mama Mlole ni kiongozi mzuri, yeye anamtetea Gadibula asifukuzwe kazi sana sana baada ya kuliingizia kampuni hasara ya fedha, baada ya kuchanganya ya kusaini ile cheki hewa tunaita. Kwa mama huyu anawajali, anaongoza wafanyakazi wenzake wafanye kazi kwa ufanisi ili waweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine, na hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuishi katika jamii zetu kwa kupendana. Lakini dhamira nyingine ambayo tunaweza tukaijadili katika makala hii ni swala zima la nafasi ya mwanamke katika jamii, kwamba mwandishi amemchora mwanamke katika nafasi tofauti tofauti. Kwanza, Mwanamke amechorwa kama kiumbe asiye na msimamo katika kufanya maamuzi. Mfano tunaona kitendo cha Dania kuyumba, mara yupo kwa Jerry, mara yupo kwa Gadibula. Kwa ni kiumbe duni asiye na msimamo. Lakini pia mwanamke ameonyeshwa kama ni mtu mwenye huruma. Mfano Nunu ana huruma mno, kwamba anamhurumia rafiki yake Dania, hivyo anaamua kumtafuta Gadibula kwa hali na mali, kwa shida na raha, jua na mvua. Lakini mwanamke pia ameonyeshwa kama ni mtu katili na msaliti. Mfano Dania katika kitabu hichi ni mtu katili na ana huruma hata kidogo, kwamba anamsaliti Gadibula na kwenda kuishi na Jerry kwa mara mbili mfululizo. Lakini pia mwanamke ameonyeshwa kama ni chombo cha starehe, kwamba kitendo cha Jerry kutokumpenda kwa dhati Dania inaonekana kabisa alikuwa naye kwa lengo la kumstarehesha tu. Kipengele kingine cha kuzingatia ni swala zima la ujumbe. Ujumbe tunaangalia mafunzo yanayopatikana katika riwaya, hususan baada ya kuisoma kazi ya fasihi. Kwanza tunajifunza nini? Tunajifunza ni jambo jema kupendana, lakini tusipendane katika kiwango cha kufanya tuwe wajinga. Yaani usipende ukapitiliza, madhara yake ni makubwa kama aliyomkuta Gadibula. Lakini pia usaliti ni jambo baya linaloweza kusababisha madhara makubwa. Mfano kifo cha Gadibula chanzo chake ni usaliti, ulevi wa kupindukia wa Dania na hatimaye kuugua. Hii na chanzo chake kikubwa ni nini? Ni usaliti. Kwa hiyo usaliti ni jambo ambalo linaweza kusababisha madhara makubwa. Lakini ujumbe mwingine ni kwamba kiongozi bora ni yule anayewajali wafanyakazi wake. Kama tulivyoona anavyofanya Fausta au Mama Mlole kuwajali wafanyakazi wake. Lakini ujumbe mwingine ni kwamba kabla ya kufanya maamuzi ni vyema kufikiri kwanza, au tunaweza tukasema ni fikiri kabla ya kutenda. Mfano Dania anakosea kufanya maamuzi ya kurudiana na Jerry. Kwa hiyo matokeo yake ndiye ile anajuta, akimtafuta Gadibula amwombe msamaha pale anapozidiwa kitandani. Kwa hapo tunajifunza lazima tufikiri kabla ya kufanya maamuzi. Naam, kipengele kingine ni migogoro. Mwandishi ameonyesha migogoro, yani kutokuelewana baina ya pande mbili katika nyanja zifuatazo kama katika nyanja mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza tuna mgogoro kati ya Gadibula dhidi ya Dania. Huu unatokea pale ambapo Dania anaamua kumrudia mpenzi wake wa zamani Jerry, hali ya kuwa tayari alikuwa na mahusiano na Gadibula. Lakini pia kuna mgogoro kati ya Bi Hanuna pamoja na Nunu. Kwamba chanzo kikuu cha mgogoro huu ni kitendo cha Nunu akishirikiana na Boaz kumteka Bi Hanuna ili waweze kumpeleka kwa nguvu kwa akaone hali halisi alionayo Dania ili aweze kuonesha ni wapi Gadibula alipo. Kwa pale wakati wanampakia kwenye gari pakatokea mgogoro. Lakini pia kuna mgogoro kati ya Jerry na Dania, kwamba mgogoro huu unasababishwa na Jerry kumkimbia Dania siku ya harusi, lakini pia Jerry hatokei kumsaidia mpenzi wake pindi ambapo anapoumwa na anahitaji msaada ili aweze kujiokoa kimaisha. Lakini pia kuna mgogoro wa nafsi pale ambapo Dania anapata mgogoro wa nafsi, yupo kitandani mgonjwa, hali mbaya, lakini anafahamu kuna mtu alimkosea. Kwa hiyo anatamani kumwomba msamaha Gadibula, lakini Gadibula hapatikani. Kwa pale akawa ana mgogoro wa nafsi. Kipengele kingine katika maudhui ni falsafa. Falsafa tunaangalia imani ya mwandishi, kwamba mwandishi anaamini nini. Katika kitabu chetu mwandishi anaamini kuwa busara inahitajika katika mapenzi ili tuweze kuishi kwa raha mustarehe. Katika msimamo, mwandishi ana msimamo wa kimapinduzi, kwani anaamini sasa busara itaepusha matatizo yanayosababishwa na mapenzi katika jamii zetu. Naam, katika kipengele cha fani tutaanza na muundo. Muundo hapa tunazungumzia mpangilio wa visa na matukio katika kazi ya fasihi. Riwaya hii imetumia muundo wa urejeshi. Kwa mfano sura ya kwanza wanaonekana Nunu na Boaz wakimtafuta Gadibula, lakini hatuelewi kisa kilikuwa nini. Kwa ule ni muundo rejeshi. Lakini sura zinazofuata zinaendelea na maisha na mikasa ya Gadibula, kwa nini alitoweka na maisha yake ya nyuma. Kwa hiyo muundo huu ni muundo rejea. Kwa hiyo kiujumla ukikuta kuna sehemu anasimulia tukio moja kwa moja, kwa hiyo hapo tunapata in general, tunasema muundo changamano, kwamba kuna muundo rejeshi lakini kuna mahali pia anasimulia matukio moja kwa moja. Katika mtindo mwandishi ametumia monolojia, ina maana haya ni masimulizi ya moja kwa moja, lakini pia kuna dialojia ambayo ni majibizano. Lakini ukurasa wa 65 kuna matumizi ya barua.
Lakini kipengele kingine cha kuzingatia ni mandhari. Mwandishi ametumia mandhari halisi na ambayo inaweza kufikika. Ametaja majiji kama Arusha, Dar es Salaam, Pemba, lakini pia kuna mandhari ndogo ndogo kama nyumbani, ofisini, hospitalini, barabarani pamoja na baa. Kipengele kingine ni matumizi ya lugha, kwamba mwandishi ametumia lugha ambayo ni rahisi, nyepesi na ni nzuri kwa msomaji, kwani anaweza kuisoma na akapata ujumbe moja kwa moja. Lakini pia ametumia tamathali za semi, mfano tashibia. Mfano anasema gari liliruka mbele kama jiwe, kwa hiyo ni tashibia, amefananisha vitu viwili kwa kutumia kiunganishi. Lakini pia kuna matumizi ya takriri, hii ni mbinu ya kurudia rudia, sitaki sitaki sitaki. Maneno alikuwa akiyasema Bi Hanuna wakati anakamatwa kwa nguvu kwenda kuonesha ni wapi Gadibula alipo. Lakini mbinu zingine ni kama mdokezo, tanakali sauti, mfano ko ko ko, ukurasa wa awali pale kabisa ambapo mtu alikuwa akipita na viatu vikilia kwa staili hiyo. Lakini pia kuna methali na misemo na nahau imetumika kwa kiasi kikubwa. Mfano, hakuna mazuri yasiyokuwa na ncha, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Jibu lile lilimkata maini. Ni miongoni mwa misemo ambayo imetumika katika kitabu chetu. Kwa hiyo katika kitabu hichi tunaona jinsi gani mwandishi alivyowachora wahusika wake na kumfanya msomaji sasa awe kama anatazama television. Kwa hiyo anamuelezea Nunu, yani jinsi alivyovaa labda suruali ya kubana na jinsi ya msichana huyu alivyo mrembo, kwa unapata ile taswira haya kitu ambacho kimeelezewa. Kwa mwandishi tunaweza tukasema pia ametumia jazanda au taswira katika kitabu hichi. Kipengele kingine ni wahusika. Wahusika tunao wengi. Kwanza tuna Gadibula ambaye ni mume wa Nyambuja na ni mpenzi wake wa Dania, lakini ana upendo wa dhati, kwani anaamua kumfadhili Dania kwa kumpa kipande chake cha ini. Kwa mhusika huyu kwa kiasi fulani ameonyeshwa kama ni mtu mwenye roho ya hikma. Lakini mhusika mwingine ni Dania, yeye hana msimamo, mlevi, msaliti, kwani anamsaliti Gadibula. Lakini pia Nunu ambaye ni rafiki yake, mhusika mwingine ni Nunu ambaye ni rafiki yake na Dania, yeye anajitolea kumtafuta Gadibula kwa alikuwa na mapenzi ya dhati na Dania. Mhusika mwingine ni Jerry ambaye ni mpenzi wa zamani wa Dania, yeye hana mapenzi ya kweli hata kidogo. Lakini wahusika wengine ni kama Nyambuja, Mama Mlole, Bi Hanuna na Dr. Viran ambao pia wamejitokeza katika kitabu chetu. Kwa kiasi kikubwa naweza tukasema kwamba mwandishi amefaulu kuonesha matatizo ya mapenzi na ndoa, ametumia lugha nyepesi inayoeleweka kwa wasomaji na wasikilizaji. Lakini tukumbuke pia katika kutokufaulu kwamba mwandishi ameonyesha athari za mapenzi na ndoa, lakini hajaonesha masuluhisho yake. Kwa hiyo hapo kwa kiasi fulani tunasema mwandishi amefeli, lakini pia amechanganya Kiingereza na Kiswahili. Kwa hiyo kuna wafanya watu wasiojua lugha ya Kiingereza wasielewe vizuri nini ambacho alikuwa amekusudia katika jamii zetu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment katika channel yangu ambapo YouTube natumia Teacher Hassan Lemunje. Tukutane katika makala zingine za uchambuzi wa kazi za fasihi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.